Sasa kama uko hapa siku ya leo na unataka Mungu aweze kupa kibali kwenye lile unalofanya ikapate kukubalika, basi weka mkono wako kwenye paji lako la uso nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninamwombea binti huyo kuanzia sasa. Mungu wa mbinguni Bwana, ukampe kibali kuanzia sasa, ukampe kibali Bwana anapotembea, ukampe Bwana kibali anaposogea. Baba, biashara zake zikafanikiwe, kazi zake zikafanikiwe, mahusiano yake yakafanikiwe. Ninamwombea kaka huyo kuanzia sasa Bwana, ukampe kibali cha kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Namwombea Bwana kibali ya kwamba kikawe juu ya maisha yake kuanzia sasa. Na kama unaamini kupitia maombi haya ya kwamba Mungu anakwenda kuachilia kibali kwenye maisha yako, basi unaweza ukaandika kwenye comment section ya kwamba amina, napokea kibali, na share clip hiyo kwa watu zaidi ya 20 ambao nataka Mungu akaweze kuwapa kibali siku ya leo, na Mungu ninaona akienda kuwapa kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Utakuwa na kibali mbele ya wakuu, utakuwa na kibali mbele za watu wote, utapendwa na watu wote, kama kitabu cha Esther 2:15 kinavyosema kwamba kila mtu aliyemwona Esther alimpenda. Esther akapata kibali machoni pa watu wote. Basi Mungu naye siku ya leo akakupe kibali watu wote wanaokuona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona vibali vingi ambavyo Mungu anakwenda kuachilia siku ya leo kwenye maisha ya watu. Kuna wengine Mungu anakwenda kuachilia vibali vya ndoa, kuna wengine Mungu anakwenda kuachilia vibali vya kazi, wengine vya biashara, wengine vya uchumi. Andika kwenye comment section mahali pale ni kibali gani ambacho unataka Mungu akapate kupatia siku ya leo, na Mungu anakwenda kukupatia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Basi share clip kwa watu zaidi ya 20 na andika kwenye comment section ya kwamba amina, napokea kibali, na Mungu anakwenda kuachia kibali kipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na kama umebarikiwa na maombi haya, usisahau kutufollow. This is Apostle Deus Sengo. Amen. Shalom. Peace.